Mimi nimeona kwa yale maneno ya mtandaoni, kwa kile anachokitaka Melo kwatu akakipate huko huko anapotaka kwenda akakipate huko, lakini kwa Simba kumpa ile, tumemtoa kwenye sehemu ya hali ya chini kabisa. Tumekuja, amekuja na wakati mbaya, watu wote walikuwa wanamzomea, lakini Simba wamemvumilia mpaka amekwenda, amekuwa hivi. Kama anakwenda na aende, lakini haiwezekani sasa ukanani ile ile wanayohitaji sijui 500 ukiongezea 100 unapata watu wawili pro wanakuja kukufanyia kazi kubwa. Lakini ukiangalia we mwenyewe lazima ujiulize, kama Kibu ajiulize, Simba kaifanyia nini? Tukija tukikuhesabia kimataifa una assist ngapi, goli ngapi, kwenye ligi una assist ngapi, goli ngapi? Kwa hiyo utaona, je, Simba walichoniweka hapa na kupata hii fursa, je, nimekifanyia kazi? Ina maana watu kama wale wako wengi. Umemwona Edwin Charles Balua, hii kasi alionayo unaangalia na Kibu watapambaniana namba. Alikuwa hapati namba enzi ya Benchika, lakini sasa hivi ya Juma Mgunda unamuona anapata. Ikiwa faulo nje ya 18 imekuwa upande wake kule kwenye mguu wake, lazima goalkeeper ataunyaunya. Chochote kinaweza yani la haula yake itakuwa imegonga nguzo au imeingia. Kwa hiyo kwanza tumepata mtu wa mpigaji faulo mzuri. Kwenye mechi za kimataifa tunapataga faulo nyingi nje ya 18 lakini hatuzitumii. Unaweza ukapata faulo 13 alafu hamna hata goli hata moja. Lakini kwa ujio wa yule sasa kasi anachotuonyesha, naamini kama tumepata 5 basi 2 kuingia kimiani ni kawaida. Kwa hiyo hawa watu wapo. Ukimwangalia Saleh Karabaka unamuona anavokimbia na mtu alafu anapiga mashuti huku anakimbia. Ni tape mpya ambayo tunaipata, lakini anaweza kukimbia huku anapiga chenga. Kwa hiyo ina maana wachezaji ni wapo. Ina maana yule kama amegoma, mimi nawashauri tu waliokuwa kwenye himaya hiyo waachane naye. Kama hataki muache yale maisha yake. Alikuwa Ramadhani Singano Messi, Simba aliwaka kama taa, kama nuru, aliwaka kama madini, lakini alivyotoka pale kafata hela sehemu nyingine, hadi sasa hivi tunasikia imamu wa msikiti Kongo. Ina maana kinachotokea ndio hicho. Kama una shukrani watu waliokutoa, basi endelea na hicho ulicho. Kwa hiyo mimi kama mshabiki wa Simba, mimi wala sinunguniki. Kama hivyo basi waachane naye, endelee na mengine.
Mzaramo, watu wameenda mbali zaidi kuhusiana na issue ya Chama baada ya kuzungumza rais wa Young Africans Engineer Said kwamba ataweka picha kubwa ya bango la mchezaji ambaye maarufu na atatikisa nchi. Unafikiri Chama, maki mnasema kwamba Chama anasajiliwa Young Africans, anacheza Simba, msimu huu itakuwa ni hivyo hivyo?
Mashabiki wa Simba wao hawana shida. Hawana shida kabisa. Hivyo vitu kwao ni kawaida. Mtu anaweza kusema bango, mtu ukiweka bango hata la Makudubela lilikuwa bango, lakini leo hii tumeona anaunyaunya hata nafasi ya kucheza hata mechi ya kirafiki mtihani. Kwa hiyo ina maana kama ana nani, basi Simba sisi hatukatazii mchezaji. Mchezaji tunayoshindwana naye na aende, na mashabiki wala hatuna shida ya hilo. Tunaona leo kaamka, baada ya hivi anasinzia, anakuja kimsimu anaamka hivi na hivi. Kwa hiyo wachezaji hao ni wako wengi. Kwa hiyo kama watamwekea na wamwekee, lakini wana Simba sisi mchezaji anayopigania, umemwona Emmanuel Okwi. Okwi alipigana kwa nguvu zote Simba Sports. Watu mashabiki hadi leo ana heshima yake. Sasa tunataka tape kama ile, lakini ukimwona mchezaji leo karinga, kesho anaamka, kesho nini? Leo nimeona mchezaji mmoja chipkizi kabisa anazidi kuonyesha mambo, lakini alikuwa hapangwi. Sasa hivi kama Mgunda ataendelea kumtumia, basi naamini hata nani Hussein Kazi hii itakuwa hazina yetu kutoka kwenye timu ya vijana. Naona hii ilikuwaga enzi hizo ambayo Hassan Isiaka tulimtoa huku chini, mwisho wa siku akacheza timu ya taifa, alifanya makubwa. Kwa hiyo namuona Hussein Kazi anakwenda kule. Kwa hiyo ukimuona beki mwingine mara kisigino kila wakati kinaumia, kemia, unatakiwa kujiuliza kwa nini kinaumia kila siku, yeye mara kajikwaa, mara kafanyaje. Kwa hiyo sisi pia mashabiki tukae tuangalie mchezaji kama huyo, unaona kwamba anatuumiza kila siku, afanye. Mchezaji anakuja akafanya hivi, kajifunga, kafanya hivi. Wachezaji kama hao inabidi tuwape nafasi sasa, hawa ambayo tuliokuwa hawapati namba, sasa wapate namba, watufanyie makubwa, na wakati upo, tunazo mechi nyingi sana. Naamini kabisa kwenye tarehe 9 hii tunayokwenda, tarehe 9 tunayokwenda mechi dhidi ya Azam, naamini Juma Mgunda atarudi kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kufanyia kazi, kwa sababu mechi ya Namungo tumeona kasi yake, lakini